Yanga oye! Ndugu waandishi wa habari, nazungumza Godi Yanga, ni mwenyekiti wa Yanga Influencers. Leo tumewaita waandishi wa habari, tuna jambo tunataka tuzungumze na nyie kwa ajili ya kushare na Watanzania wenzetu na Wanayanga wenzetu ambao wako sehemu nyinginezo. Jambo la kwanza lililotuleta hapa, naona mnaiona kofia ya kijasusi kidogo imekaa eh? Tumekuja kijasusi zaidi leo, hatujaja kucheka na watu, tumekuja kijasusi. Kuna yanayoendelea na yanayozungumzwa kutoka kwa watani zetu, kwa majirani zetu, ambayo ukiangalia kwa taswira ya kawaida yamedhamiria ubaya, na kwa sababu yamedhamiria ubaya, na sisi ubaya tunauweza. Na sisi leo tumekuja na jambo zito la kuwafikishia wanayanga, kila mtu ambaye anajijua yeye ni Yanga ajue jambo hili ni la kwake na anapaswa kulibeba. Kwanza tumekuja kumlinda jasusi. Yes, tumekuja kumlinda jasusi wetu ambaye yeye ndio anatugea taarifa zote, anayetugaia sisi raha. Hakuna mwana Yanga ambaye hafurahishwi na jasusi, hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu wana Yanga, popote mlipo, na sisi tunaweka mkakati wetu sawasawa. Tarehe 22 tutafanya dua na kisomo cha kumlinda jasusi wetu. Tutachinja ngamia, tutachinja kobe, tutachinja konokono, atachinjwa kila aina ya mnyama ambaye atasababisha kumlinda jasusi. Kwa hiyo jasusi wetu atalindwa mnamo tarehe 22. Tumeshatuma maombi kwa tajiri wetu Ghalib Said Mohamed GSM, na mbele yenu nithibitishe ya kwamba tajiri amepokea maombi yetu na tayari wanyama aina ya ngamia watano watachinjwa makao makuu tarehe 22, makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Kwa hiyo wewe kama unajiona ni kolo, ni dunduka, popote ulipo, ulidhamiria baya kwa jasusi wetu, litakurudia wewe. Hatuna msalie mtume, ndugu zangu, hatuna msalie mtume. Mkiutaka uadui dhidi ya Yanga lazima ujipange mara mbili mbili. Yaani unapotaka uadui dhidi ya Yanga Afrika lazima ujipange mara mbili. Sisi ndo wakali wa hizi kazi, tushathibitisha kwenye kuchinja. Nani hajaona akichinjwa ngamia mbele ya Yanga? Shaliwa supu ya ngamia makao makuu ya Yanga Jangwani. Tushachinja ng'ombe zaidi ya 20 makao makuu ya Yanga Jangwani. Hawa mbuzi kitu cha kawaida kabisa. Shachinja mbuzi sana sisi. Kula supu pale ya mbuzi, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Tumechinja ng'ombe pale, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Wamechinjwa ngamia, watu wamekula supu, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Hawa bla bla hawezi kutupigia sisi msasa, hawa hawezi. Tumedhamiria kufanya jambo hili tarehe 22. Yaani wakati wao wanachinja huku, sisi tunachinjia huku. Na jasusi atalindwa. Jasusi atalindwa. Na wakumlinda jasusi ni sisi. Kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Ukitaka kujua kwamba ndugu zetu wana matatizo ya afya ya akili, yaani ukitaka kuligundua hilo, kila mtu ajiulize tu. Ukiwekewa Djigui Diarra na Yakubu Suleimani unaondoka na nani? Si swali dogo la kimpira. Ukiwekewa Pacome na Kibisawala unaondoka na nani? Si maswali madogo tu ya kimpira. Atufanyeni watu wamekausha, mnaifanya kama hamjui. Ndio uwekee Duke Abuya na Kante.
Yaani nyewe wote hamjui mpira kwamba Yanga wana quality, wana best player na timu yao imekaa kwa muda mrefu. Watani mtatafuta kila chimbo.